Waziri ibo igoro muwaziri wa mang'ana ye chinse cha isiko Musalia Mudavadi nigo aegereire okobwaterana na serikali ase ekerenga kiogoikerania amagenderero ime ense ya Kenya. Gokwana ase omosangererekano bw'ogosasima ase ekanisa ya Tumbeni African Church of the Holy Spirit ensemo ya Malava ime ekaunti ya Kakamega. Mudavadi nigo abamochia bari bagokwana bobe igoro y'abarai bare ase serikali ne kobagania ribaga erio koritumeka ase ogokorera abananchi amagenderero nabo igo gokora siasa chire chindonge. Nigo boigagania amasikani nabo igo ogotwara obwamate bore obuya egati y'abarai erio gokonya omokenya.
Mimi niliambia ndugu zetu katika eneo hii kwamba Mheshimiwa William Ruto nimepima ana umaarufu, ndio atapata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu walifikiri tunayumba yumba, nyinyi wa Kabras mlikuwa imara na wengine, silifanyika. Mimi nikazungumza nikasema, mimi nimepima zaidi ya mwaka mmoja uliopita, nikasema nimeangalia, mimi naona kwamba Mheshimiwa Raila hivi karibuni yuko barabarani, atakuja kuungana na William Ruto watengeneze mambo ya broad based government. Imefanyika ama haijafanyika? Si imefanyika? Hata mtu mwingine badala ya kuja kuomba kura hapa, kazi yake ni kutusi Mudavadi. Badala ya kuomba kura anatusi Ruto. Badala sasa matusi ni ya nini? My friend, toa agenda yako kwa watu. And when you are given a chance, please respect the people who gave you that opportunity. So, mimi naomba, let us all be mature leaders all over in our country, starting from Western Kenya. Let us change our attitude. Let us extend our hands of friendship and work with other people. Let us unite and work for a unified nation. Let us move away from petty politics. How is it that everybody is always the person who is wrong and you assume you're always right? It's not possible. We are in this country and we have to work. We have to create jobs. Vijana wapate kazi. Tufufue mambo mengi ambayo yanatakikana yafufuke katika taifa letu. Na mimi hiyo ndio lengo langu. Na mimi nataka vijana wetu, ndugu zetu wa Malava na kwengine, and the young people of this country, let us be focused. Let us sharpen our young people to compete appropriately in a changing world.